Karibu, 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 karibu. Director, sijui kama tuko on. Poleni sana, poleni sana kwa live kuanza ikiwa late. Karibuni sana sababu ya live kuanza ikiwa late, si ndio? Poleni sana sababu si kutaka kwetu, ni mambo ambayo ilikuwa imetushika na mambo ambayo ilikuwa inaitangwa unavoidable circumstances. Yani ile hali ambayo huwezi epuka. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Nadhania kwamba mmekuwa salama, mmekuwa na siku njema ya kuabudu. Leo ni Sunday, kuna watu ambao wanaabudu jana, siku ya saba, na kuna watu ambao wanaabudu lini? Leo, si ndio? Najua kwamba kuna wenye ambao wameenda kanisani. Na ni jambo njema. Najua kwamba mmekuwa na siku nzuri sana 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 sana. Karibuni. Pia mimi nimekuwa na siku nzuri, nimekuwa kanisani, nikatoka pale nikaenda leo kulikuwa na zinaitangwa aje, hiking, hiking ya youths, mahali ambapo youth wanaenda ku hike mahali wakisoma nature, unaona, huko ndo nilikuwa. Baadaye nikatoka nikaenda, sasa nikaingia hapa masaa ingine. Karibuni sana, karibuni sana. Naona tumefika watu 50. Karibuni sana. Tuko na mgeni wetu wa siku ya leo, tuko na mgeni wetu, lakini kabla aingie, ningetaka hata tupige like, tupige like, tupige like, tupige like, tupige like, tupige like, hata kama tuko wachache. Najua kwamba Mungu ataweza kutenda jambo. Najua kwamba kusudi ambalo Mungu amekusudia liweze kutimika, najua kwamba itatimika, si ndio? So mi naomba tafadhalini, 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 call a friend to call a friend, call a friend to call a friend. Share hii live kwa group, sababu wakati huu ni wakati ambao tunawahitaji sana, ni wakati ambao tunawahitaji sana, ni wakati ambao tunawahitaji sana. Karibuni sana, karibuni sana. Naona Mwatumu na Aboe anasema hello, asante sana, karibu sana. Berida Oshoromo anasema amina. Na iwe hivyo. Berida Oshoromo anasema kifo ni mbaya sana kwa kweli, na hakuna mtu ambaye anakujanga anapenda kifo. Hata wale wazuri zaidi, hata wale ambao wameishi, hakuna mtu ambaye anapenda kifo. Na kifo ilikuja sababu ya nini? Ya dhambi zetu ambazo tulifanya, lakini yote tunasemanga ni mapenzi ya Bwana. Tunaona ya kwamba watu wanasema bill ni ngapi oye? Tutawaambia, tutakuwa tunawaambia, pia tutakuwa tunawaambia mahali ambapo atakuwa anatuambia na tuelezea mahali ambapo amefika, sababu saa hii ako katika hali ambayo si nzuri sana, si nzuri sana. We all know, najua kwamba nyinyi ni watu ambao mmeweza kuwa pamoja nasi, wanajua mambo ambayo yameweza kumpata Charles. Mnajua kwamba mpaka hajaweza kufanya nini, hajaweza kukula mpaka mshahara yake ya miezi 2, hata kama imeingia labda ya mwezi mmoja, amerudi kazi juzi tu. So tuweze kumsupport, yeye ndiye first born kwao, wazazi wake hali yao siwezi sema ni hali ambayo inaweza saidia sana, so ni yeye ambaye anategemewa. Mi nawaomba na wasihi, nawaomba na wasihi, nawaomba na wasihi, nawaomba na wasihi, kila mtu, kila mtu, kifo haibishangi ati unaifungulia, kifo huja. Na tunasemanga leo ni mimi, kesho ni wewe, kesho kutwa ni mtu mwingine. Jinsi ambavyo unaweza taka watu wasimame na wewe, simameni na Mr. Charles before wasalimie. Mimi hata naweza taka kuona watu wamefanya jambo, watu wamefanya jambo. Ndio sasa atuambie mipango imefika wapi, ndio atuambie amefikisha wapi, sababu ni kama ni yeye pale, ni yeye ana control everything. Ana control sababu ni ndugu yake mdogo. So karibu sana Mr. Charles, karibu sana Mr. Charles, karibu katika studio yetu. Najua kwamba umechoka, unaonekana uko na uchovu mwingi. Pole sana, pole sana. Mungu azidi kukubariki na Mungu azidi kukutia nguvu. Salimia watu Mr. Charles.
Okay, thank you. Kila mtu pahali popote alipo, naomba msalimike kwa jina la Baba. Nimewasalimu nyote na I'm hope mko na siku njema. Pia mimi Nashukuru Mungu kwa uhai na kwa hii siku ya leo na kunipa nguvu ya kuweza kufika mpaka hapa mbele yenu. Nilisema nitajikaza mpaka dakika ya mwisho na ni make sure bradhangu amepumzika mahali pale anafaa kupumzika. Sitachoka, na nimejaribu niwezalo kila mahali, nimejaribu kuomba usaidizi na siwezi sema ama niseme watu hawanisaidii, juu mtu ananisaidia na kile anaweza kunisaidia nayo, but sijaweza kusaidika kulingana na zile bills niko nazo and everything, but nimeona progress na nina imani ikifika siku ya Tuesday kila kitu itafanyika kulingana na mpango ya Mwenyezi Mungu. Hata kama mambo haijakuwa rahisi, najaribu kukazana, najaribu kuzunguka, but najua kuhangaika ni kwa muda tu, na najuanga ule Mungu mimi huomba hawezi niachilia, na hata saizi hataniachilia. Na pia nyinyi najua nyinyi ni kama familia na hamwezi niachilia for now, juu hamjai niachilia. Ile time yote nishaikuwa kwa shida, mnakuanga pamoja na mimi, na nina imani na hata saa hizi najua mtaniachilia. Najua mzigo ninao ni mzito sana, lakini kwa support yenyu yenye mtanisaidia nayo itaniwezesha hiyo mzigo ikuwe rahisi, na ndio niweze kurudi kwa hali yangu ya kawaida. Juu for now siwezi wadanganya, huu mzigo umekuwa mzito sana kwangu, but ni juhudi la kila mtu, na kama Mungu alipanga ikuwe hivyo, mimi siwezi muuliza swali. Maybe ni majaribio ananipitishia aone, juu hata dhahabu ndio ikuwe pure lazima ipitie kwa moto. So mimi nina imani na nina imani Mungu atatenda, na Mungu hutenda through wale watu mnakuanga pamoja nao. So mi najua Mungu atatenda through nyinyi kama familia yangu, kama marafiki wangu, na si kila mtu anakuanga akitaka ati kwao kuwekwa hema ya matanga, na si ombi mtu unatumanga ama si kupenda kwa mtu. Na najua mtu mwenye ashaipitia kenye saizi napitia, najuanga ungumu mwenye unakuanga. Na saa zingine mtu anasikianga amechoka kuomba kila siku, lakini ni lazima uombe juu hauna usaidizi na lazima lile jambo litimizwe. Juu anasemanga sisi tulitoka kwenye mchanga na huko ndio tutarudi. So mimi nawaomba tu msichoke, msichoke kunishikilia. Huu mzigo ni mzito. Nawaomba tu tafadhali, chochote ulicho nacho. Sitaki kila siku nikuje hapa. Sitaki ikifika ati siku ya Tuesday ati ni mambo tena ni kuambia watu tumeahirisha mazishi juu pesa hazijatosha. Mimi nawaomba tu, sitachoka kuwaomba mpaka ni make sure brother yangu amepumzika. Sitachoka, siwezi give up na sita give up. I will keep on na nitazidi tu kuomba yeyote tu usaidizi nitaomba mpaka ni make sure on Tuesday kama venye Tumepanga. Unajua sisi huwa tunapanga, lakini Mungu ndiye hutimiza. Na nina imani atatimiza. So mi nawaomba guys, please, chochote ulicho nacho. Najua Mungu ni yeye hupeana. Na Mungu hupeana ndio utumike, ndio Mungu akutumie through kusaidia mwenye anataka support ama mwenye ako na mahitaji fulani. Na ndio maana ukimsaidia Mungu hukubariki. So mi nawaomba guys, please, venye tu kulingana na ajili ya uwezo wako, naomba tu mnisaidie juu ijakuwa rahisi. Hakuna haja niwadanganye. Hata kama mnaona niko hapa nikiongea na nyinyi, ni ile tu najikausha. Najikaza tu kimwanaume juu mi najua hakuna mtu mwingine anaangaliwa, ni mimi tu, na lazima nijikaze.
Mr. Charles, kujikaza ni muhimu, na mimi nitazidi kukwambia kwamba uzidi kumtumainia Mungu, na mimi najua ya kwamba hakuna disappointment ambayo itaondoka.
Yeah.
Ningetaka nikuulize jambo fulani. Kuna mambo ambayo uliniambia na mimi sijawahi sikia hivyo. Nilikuwa nimesikia hivyo kwa kuna kabila zingine wanafanyanga hivyo, lakini mbona kwa nini mwili ianze sijui kusema ati inaweza kwanza tulia mahali, tiwekwa mahali kama ilipiwi, ama ulisema aje?
Mimi Elvis, kulingana na mimi mahali mimi nimefika saa hii, I just want, yani tu nisikie tu brother yangu amepumzika bila tatizo lolote. Unaona, si kupenda kwa mtu vitu zingine ufanye kulingana na, unajua ni heshima ya mwisho, na heshima ya mwisho inafanga unapea huyo mtu heshima yenye inafaa, but sijui, siwezi weza kukuelezea, but ni ngumu for me.
So guys, mi ningeomba wenye wako hapa, naona leo tuko wengi, wenye wako hapo, namba mnajua ya senior, sababu by the way senior anakuja, ako njiani na anakuja. Tycoon na type in pale namba ya senior ya mtu ambaye haijui ni 0707 967 032. Weza kutuma kitu yako pale. Tunasemanga haba na haba hujaza kibaba. Na tukikusanya, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Sisi wenye tumeteuliwa, sisi ambao tuko hapa, tafadhali kama unajua kwamba Mungu amekubariki, kama unajua kwamba una shuhuda kwa Mungu, weza tu kufanya jambo. Simama na hii familia tuweze kupatia our brother Moses. Anaitwa Moses. Uliniambia ni Moses Mwangi ama ni Moses?
Moses.
Moses. So Mungu aweze kuwabariki watu ambaye wataweza kucome through, watu ambaye wataweza kusaidia. Mungu azidi kuwabariki. Ningetaka kabla simu ifike, kabla simu afike, sababu ni yeye by anakuja kumalizia live, ni yeye anakuja kumalizia live. Kuna jambo ambalo kuna mahali alikuwa amefika na daktari, kuna mambo mawili matatu ambayo anashughulikia. So nilikuwa naomba hivi tuweze kutuma, hata akiwa pale aanze kuona zikiingia, hata akifika, before afike tulikuwa tumefikisha hata kama ni 10,000, hata kama yenye tu tutakuwa tumekusanya. Mimi nawaomba tu, ukituma pale sema tu done, niambie tu done, niambie tu done. Mimi hata ningefurahia kuona kuna mambo ambayo najua ni machungu, kuna mambo ambayo najua ni machungu, na mimi najua kwamba pia nyinyi mnaelewa. Naomba tu please, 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 watu ambayo tumebaki hapa tuko more than 100, eh? Wanasema let's support also here, they all need us. Yes, sisi wote tunawahitaji na hakuna jambo ambalo huwa linapangwa na hakuna jambo rahisi. Unaweza kuwa unaona kama kuna jambo lingine kubwa kuliko lingine, lakini ungekuwa katika hicho kiatu, ungekuwa pale ndani yake, ndio ungejua kwamba si jambo rahisi na si jambo ndogo. So tuweze kusaidia, tuweze kusaidia, tuweze kusaidia, tuweze kusaidia. Tafadhali, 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 kama uko hapo, weza kutuma kwa senior hiyo namba ambayo iko hapo kwa screen. Naona iko side gani?
Iko hii side. Hii namba ambayo iko hapa, hii namba ambayo iko hapa, hapa mahali na point hapa, hii namba ambayo iko hapa, uweze kusupport na kitu, hata kama ni 200, hata kama ni 100. Mimi nakwambia kwamba baraka, hakuna baraka ambayo utakuja kuwekewa cha nguvu. Baraka mtu hujinyakulia. Mimi nawaomba wapenzi, wapenzi tafadhali, wapendwa wa Mungu, nawaomba na wasihi tuweze kunyakua baraka. Sijaona hata dan moja, sijaona hata dan moja, sijaona hata dan moja kwa hii namba. Unaona kwa hii namba iko hapa, hii hapa, uweze kuweka kitu, watu waanze kusema dan. Ruth Lataipa amesema dan. Inaletanga David Kimani Muigai. Kuna watu ambao hawajui jina, na kuna nasikianga kuna watu wanaulizanga mtu inatoa jina gani ndio aweze kutuma pesa. Ni David Kimani Muigai, 0707 967 032, 0707 967 032. Priscilla Wangechi anasema senior si ubarikiwe sana. Senior aweze kubarikiwa sababu ya kazi njema ambayo anafanya. Tafadhali naomba tu ingieni hapo. Weza kusupport, weza kusupport. Acha tuone watu wakisema done. Hata kama tuko hao wenye tuko hapa, mimi najua kwamba wanatosha na Mungu ako na sababu ni kwa nini amesema ni nyinyi mmeteuliwa kukua pamoja nasi. Unaona? So mi naomba tu tuweze kufanya jambo, tuweze kufanya jambo, tuweze kufanya jambo. Tukipata pesa ambayo itaweza mpaka kufanya jambo, itaweza kumsukuma mahali, pesa ambayo hata kwa komiti inaweza tenda jambo. Sababu mimi nilisikiza mambo ya mazishi, kumbe mazishi inakuwa na mambo mingi. Siko najua hasi nalipangwa pesa mingi hivyo, siko najua jeneza ni pesa mingi, sababu mimi nilikuwa mmoja ambao tulienda kule mpaka nilimuona na tulikuwa na yeye mpaka na mkubwa, tukienda kuuliza hizo services za hasi na wanalipisha si pesa ndogo. Mimi nawaomba tu, wezeni kutenda jambo, fanyeni jambo. Mimi nawaomba weze ingia pale M-Pesa, usiwe na moyo mgumu kama mawe. Unajua kuna watu ambao wanakuwa na moyo mgumu kama mawe na kuna wengine ambao wako na nyoyo rahisi kama sponge. Unaona sponge ukiweka kwa maji ina absorb ile maji bio, lakini mawe mpaka uiweke hivi alafu ufanye hivi mawe haiwezi toa. Na waomba fanyeni mioyo yenu ikuwe mepesi, tuweze kusaidia, tuweze kusaidia. Mimi ningekuwa na kitu hapa ningekuwa nishaweka pale, ni venye hali si nzuri, lakini labda uko na 100 pale, labda uko na 200, labda uko na 300, hata labda uko na 10,000, hata labda uko na 5,000. Saidia Mr. Charles, mimi najua kwamba utaivuna ikiwa baraka. Tafadhali tu nawaomba, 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 nawasihi tuweze kutenda jambo, tuweze kutenda jambo, tuweze kutenda jambo. Sasa nikunywe maji kidogo. Charles, kuwa unaongea na watu, usife moyo, usife moyo my brother, usife moyo my brother. Charles, weza kuongea na watu. Pole Charles, usijali. So watu endelee kusupport. Charles, jikaze. Sahii sina simu, simu nimeiweka hapo charging. Sijui venye watu wanasema hapo kwa comment section, lakini najua ya kwamba kila kitu iko sawa, kila kitu iko sawa. Watu waweze kusupport, watu waweze kusupport. Wenye wamebaki hapo, do something. Mimi nawaomba tafadhali, tafadhali, Tafadhali do something. Mimi najua kwamba Mungu ataweza kuwabariki. Mungu ataweza kukuongezea. Hakuna mkono ambao upeana na unakosa kupokea. Lakini ukipokea huwezi kaa hivi na uko hivi. Haitoki. Unapokea, unapeana. Unapokea, unapeana. Sababu mpaka Sulemani wewe mwenyewe, mtu ambaye alikuwa na mali nyingi, mtu ambaye alikuwa na bibi wengi, alifika mahali akasema vanity, vanity, all is vanity. Na siku ambayo wewe mpenzi mtazamaji, wewe siku ambayo utajua kwamba vanity, vanity, all is vanity, hutakuwa na ugumu wa kusaidia maskini, hutakuwa na ugumu wa kusaidia ambao wameathirika, hutakuwa na ugumu wa kusaidia watu ambao wako kwa machungu. Mi nakuomba tu, kuwa na imani kama yule mwanamke ambaye alikuwa amebakisha kaunga tu kadogo. Mungu akamtumia mtihani, akatuma mtumishi wake, akamwambia, mtumishi wake akiwa njaa, akamwambia nenda kwa yule mama na ataweza kukupikia. Yule mama alikuwa Biblia ukisoma inasema kwamba yule mama alikuwa amebakisha tu kaunga tu kadogo ambako alikuwa kule yeye na mtoto wake iishe, sababu ilikuwa wakati wa kiangazi, wakati wa njaa, wakati ambao hakukuwa na kitu mpaka ya kutia tumboni. So mama alikuwa ameenda kukusanya kuni, akuje apike hiyo chapati mbili wakule. Sasa wakule wamesema ni hivyo. Na kwa imani yule mama, mtumishi alipokuja akamwambia, mama, naomba unipikie, sababu nakuwa na moyo mzuri, sababu ya kuwa na moyo mzuri, moyo wa kupeana, moyo wa kupenda mwenzake. Kwa imani akaamini Mungu, akaacha na akaweka kando maisha yake na mtoto, akampikia yule mtumishi wa Mungu chapati. Ukisomea Biblia vizuri inasema ya kwamba nini? Walikula hiyo ile unga kila siku, akichota kwa ile bakuli, wakipika kila siku mpaka kiangazi kaisha. Inataka kutufunza nini? Ya kwamba kupeana inaweza kusaidia mambo mingi sana, inaweza kufungulia milango mingi, inaweza kufungulia milango ambayo hujui. Na waomba tu usiwe na ugumu wa kutoa. Pale kwa 0707 967 032 David Kimani Muigai anafika. Hata akifika tukuwe tumepata mpaka, hata tunaweza kuwa tumemaliza. Leo ndio mimi naona itakuwa live ya mwisho kuingia, sababu leo ni Sunday, mazishi itakuwa Tuesday. Kesho kuna mambo ambayo mkubwa anataka kufanya, so sijui kama ataweza kuingia usiku, lakini kama ni mapenzi yenu, kama ni mapenzi ya Mungu, mi naomba tu tusije hapa kulia tena. Kuna watu ambao wanafurahia wenzetu wanapolia. Kuna watu ambao wako hapa wanatutazama, wanafurahia. Our good people, hata kama tuko wangapi, sijui tuko wangapi sababu sina simu. Hata kama tumebaki watu 20, kila mtu akitupea 100, that is 2000. Kila mtu akitupatia 500. Mi naomba tu mtu ambaye ako hapo weza kusupport, na kama umetuma na una uwezo wa kutuma tena, tuma tena. Pole Charles, tuma tena, weza kusaidia, weza kutenda jambo, naye Mungu ataweza kukubariki, si ndio? Tuweze kuomba. Ningetaka tuanze mpaka na kufungua anga, sababu mimi najua kwamba tukiomba utapata hata labda kuna watu ambao watakuja, watakaa mzuri watu wawili watatu, na mimi najua kwamba kuna jambo kubwa ambalo litafanyika. Mungu afanye kazi na idadi ya watu. Mungu afanye kazi na jinsi ambavyo watu ni wengi, ila mioyo ambayo imemkubali na kumkiri Yesu Kristo kama mkombozi wa maisha yao, mioyo ambayo iko pamoja, mioyo ambayo imeshikana ili wafanye nini? Isonge mbele. Ningetaka tuweze kuomba. Kama uko hapo na unajua kwamba kuna shida ambazo zinakukumba, weza kufunga macho. Kama una nguvu ya kupiga magoti, ya kusimama, weza kusimama. Ukisoma Biblia inasema ya kwamba nira yake ni nyepesi. Mbona ujibebeshe mizigo mizito? Cast all the burden to the Lord. Mizigo yote ambayo uko nayo, unaweza kuwa uko na mzigo wa familia. Familia yako imefika mahali imekusumbua, Hamuelewani, hakuna upendo, chuki, unafiki. Patia Mungu yote, mwambie Mungu, ni wewe uliniumba katika hii familia, ni wewe umekubali nipitie haya, sababu Mungu hawezi kubali kukupitishia katika mtihani ambao huwezi pita. Leta huo mzigo kwa Yesu Kristo. Wengine wamebeba mzigo wa magonjwa. Umejaribu kutembea, umeenda Kenyatta, umeenda Aga Khan, umeenda kila mahali. Sisemi ya kwamba hospitali haisaidii, lakini hujajaribu imani. Imani ambayo tunaambiwa ya kwamba ina nguvu ya kuondoa mlima. What does that tell you? Ya kwamba ukiwa na imani, mlima ambao unaona kama mlima ni hiyo mguu ambayo iko na shida, kama mlima ni huo mgongo ambayo inaleta shida, kama mlima ni shida yoyote, ukiwa na imani una nguvu ya kuondoa huo mlima. Tuweze kuleta shida zote hapa, tuweze kuziombea na kwa imani moja. Na asante sana Madam Mary, Mungu aweze kukubariki. Shuhuda yako Mungu aliweza kukujibu. Weza kupata Kristo, muitikie na maisha yako uweke kwake. Umesafiri, umetembea, sitaki kuanika venye kulienda. Ameenda mpaka India, amefanyiwa surgery, but kupitia kwa imani yako uliona jinsi ambavyo mambo yalifanyika. Imani tu inatosha. Weza kupata Kristo, ongea naye, mpe mpaka shuhuda, ambia watu shuhuda, sababu watu wasome ya kwamba Kristo ana nguvu. Na kama una uwezo, nenda pale kanisani, toa sadaka ya shukrani na Mungu ataweza kukubariki. Ningependa tuweze kuomba. Kristo uishie juu mbinguni, uliyeumba mbingu na nchi, ukatuweka hapa duniani na sababu na lengo. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Wakati huu nakualika katika makao haya, weza kutusamehea dhambi na makosa yetu, ili tuwe wasafi na dua yetu iweze kusikizwa. Uweze kutusikiza Baba. Tunajua kwamba sisi ni wenye dhambi, tumekiri dhambi zetu my Lord Father, kupitia kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale Kalvari. Oh my Lord Father, weza kutusafisha, tufanye weupe kama theluji Daddy, ili uweze kusikia maombi yetu Baba na dua. Katika wakati huu Baba, naalika uwepo wako mahali hapa. Weza kutuma malaika wa usaidizi waingie katika mioyo ya watu tofauti, watu ambao umeteula kwa upako Baba, watu ambao umeteua Baba kwa utakaso Daddy, waweze kucome through my Lord Father, waweze kutuondolea mlima ambao uko juu yetu Daddy, mlima ambao ndugu yetu Daddy anauona, mlima ambao ni wa matanga, mlima ambao anaona ni mlima mkubwa my Lord Father. Kwa imani yetu tumeshikana mikono Daddy, tumesema ya kwamba Baba tunaweza, tunasema ya kwamba huu mlima my Lord Father utauondoa. Weza kutuma malaika wako watakatifu my Lord Father, waweze kushuka Daddy, waweze kusaidia my Lord Father. Usikubali tuchekwe my Lord Father, usikubali chao za chekwe Daddy, usikubali waseme ya kwamba oneni my Lord Father, ila waone utukufu wako, waone nguvu zako Daddy, na waone ya kwamba una uwezo my Lord Father. Kuna watu wengine ambao wana milima mingi, milima my Lord Father ya magonjwa, ingine Daddy ndoa zimevunjika my Lord Father, financial instability Daddy, wengine hawana makazi my Lord Father. Tunajua kwamba wengi wanateseka na mambo tofauti tofauti. We cast all our burdens to you my Lord Father. Tunajua kwamba unakuja kutuondolea Tunakuja Baba kushinda dadi, weza kufungua njia my Lord Father, na tia Baba ufunguo kwa kila mtu ambaye atakuja kusupport Charles. Charles ambaye amefiwa na ndugu yake my Lord Father. Tunajua kwamba ni chungu dadi, tunajua kwamba ilitokana na dhambi ambayo tulitenda pale Edeni dadi. Weza kutupatia suluhisho, weza Baba kumlaza pema peponi, na utakaporudi Baba wakati wa pili awe mmoja ambaye atakulaki pale angani, tuweze kufurahia pamoja naye my Lord Father, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Najua ya kwamba watu wanakuja kubarikiwa, najua ya kwamba Baba unakuja kufungua milango. Tunakuita mahali hapa, weza kutenda jambo, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen, amen, amen. Naomba nikunywe maji. So watu waendelee kusupport, watu waendelee kusupport tafadhali, watu waendelee kusupport, watu waendelee kusupport, watu waendelee kusupport. Najua ya kwamba utaweza kubarikiwa. Nataka nione venye watu wanasema. Watu wa support. Ukisupport hapo unasema done. Ukisupport hapo unasema done. Ukisupport hapo unasema done. Najaribu, nataka nifikie senior. Nisikie mahali ambapo amefika, akuje tusaidiane katika hili. Usijali Charles, na watu wanakupenda sana, na tutasimama na wewe, tutasimama na wewe sababu pia sisi tunajua kwamba ni mambo mingi ambayo umesimama na sisi, umetuepusha kwenye mabaya mengi, na hatujatoka hapa. Tumekuwa na wakati mkubwa sana tukiwa marafiki, na lazima urafiki wetu udume kwa wakati wa furaha na wakati wa machozi. So team Senior Dave wanakupenda, usione kana kwamba ni venye kuna mambo mingi. Si unaelewa kuna mambo mingi sana. Kuna mambo mingi, watu wamejikaza huku kule, huku kule, huku kule. So naona kuna mtu anasema, lakini kusema ukweli kama venye Fred na George Elvis mngetoa ka kitu pia nyinyi. My dear sister, mimi nilianza na kusema ya kwamba ningekuwa na kitu ningetoa. Ningekuwa na kitu ningetoa. Moyo wangu si jiwe. Sisi mtu ambaye ako na kitu pale, weza kusupport, weza kusupport. Mimi najua kwamba mtaweza kubarikiwa. Mimi nawaomba tu tafadhali, tafadhali. Tafadhali, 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 watu waweze kusupport, watu waweze kusupport, watu waweze kusupport, watu waweze kusupport. Sijaona mtu anasema done, sijaona mtu anasema done, sijaona mtu anasema done. Tafadhalini, mimi nawasihi kwa hisani ya mbingu, pokeeni baraka. Mimi najua kwamba Mungu ataweza kutenda jambo na Mungu ataonekana. Usifadhaike mioyoni, usifadhaike moyoni. Charles, ongea na watu, jipatie nguvu, jipatie nguvu.
Mi tuna at least nini, mimi sijui kenye naweza fanya for now. Yaani ishaifika mahali unasikia mpaka ile nguo iko kwa mwili ni kama unaweza hata iuza. Unasikia mpaka kama hata ile nguo iko kwa mwili unaweza iuza.
Haiwezi fika hapo my brother. Haiwezi fika hapo, haiwezi fika hapo kabisa. Mungu hawezi kukubali.
Ni ngumu, kwa ngumu.
Naona kuna mtu ambaye ananiuliza, kuna dada yangu ananiuliza hapa, ananiambia ni andiko gani ambalo umesoma kuhusu yule Mjane, yule mama Bele alikuwa mjane, hakuwa na bwana. Inakuanga First Kings 17. Ukianza First Kings, hiyo ni Wafalme wa Kwanza 17. Ukianza pale kutoka 10 ama 12 hapa chini, 12 kwenda chini mpaka kitu 16, utasoma na utaona ya kwamba ile story ya Elijah na the widow ambaye aliweza kupatiana kidogo ambacho alikuwa nacho, na aliweza kula ule unga. Kila siku alikuwa anachota, anapikia mtoto na anapikia mtumishi wa Mungu, sababu yule mtumishi wa Mungu alikaa huko na yeye. Unaona, anapikia mtoto na anapikia na iishi ni baraka ya Mungu. So ningeomba watu waweze kutenda jambo, watu waweze kufanya jambo, watu waweze kufanya jambo. Mimi naweza kuwaomba muweze kusupport, weza kusupport, weza kusupport, weza kusupport, weza kusupport, weza kusupport. Ukituma kitu sema done. Ukituma kitu sema done. Ukituma kitu sema done. Ukituma kitu sema done. Najua kwamba Mungu ataweza kukubariki na Mungu ataweza kukuongezea yote ambayo utaweza kutoa. Mungu ana sababu na kusudi. Mungu ana sababu na kusudi ya kila jambo. So nataka kuona watu wakisema done. Done, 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 done. Done, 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 done. Done, done. Watu waseme done. Kwa nini sioni done? Watu, tusupportini Charles, tusupportini Charles. Kidogo ambacho uko nacho inatosha. Inatosha, inatosha, inatosha. Tunatuma wapi? Tunatuma kwa namba ya senior. Kwa hiyo namba ambayo unaiona pale. Iko side gani? Acha nikwambie iko side gani. Ni hii. Unaona hii namba iko hapa? Hii namba iko hapa kwa hii screen hapa chini. 0707 967 032. Pia tunataka wa brother J before 1. Mungu aweze kutenda jambo. Mungu aweze pia kusaidia hiyo timu ambayo iko huo upande mwingine. Mungu aweze kuokoa kwa kila janga ambalo shetani ameweza kupanga. Tuweze kushirikiana, si ndio? Let's support, tusupportini, tusupport, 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 tusupport. Naona kuna mtu ameniandikia inbox akaniambia nimeweza kutuma my support kidogo. God bless you, asante sana. Hata nataka tu watu wasema done, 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 done. Tuwashe moto. Tuwashe moto, tuwashe moto, tuwashe moto. Aha, naona mkubwa ananiambia nitachelewa kiasi, naweza kuja kesho. Weka namba yako ndio ubariki watu. Sawa sawa, nipinie hiyo namba, nipinie hiyo namba. Mkubwa anasema naweza chelewa kidogo. Sawa sawa, asanteni, lakini ataweza kufika, ataweza kufika, ataweza kufika pale mwisho. Watu waweze kusupport. Hata kama ulikuwa umetuma kule kwingine zitamfikia bado. Ni venye anasema yeye atachelewa, yeye atachelewa. Na Charles leo kuna mipango ambayo alikuwa aende. So Charles imesemekana iwekwa hapa, so utakuwa unasoma watu. Wewe ukiona mtu ambaye ametuma, msome jina. Hata mimi najua tukipata 2000 inatosha. Hata tukipata 3000 yenye tutapata tushukuru. Sababu saa hii naona mambo si mazuri. Lakini kwa imani najua inawezekana. Kwa imani inawezekana. Nani wa kwanza? Mtu wa kwanza, mtu wa kwanza, mtu wa kwanza. Director, umenipinia hiyo namba?
Nitoe hii ni yake hapo.
Mkubwa amesema atuweke hiyo yangu. Ndio atachelewa. 0700, hiyo ya 0700 37 48 37.
0700
37 48 37. So watu wa support, watu wa support, watu wa support. Charles, mimi naomba uniombee, uniambie hayo majina. Heri tuanze sasa maombi.
Hakuna mtu ameweka.
Hakuna mtu ameweka, utaniambia tu. Weza kunyakua baraka yako, karibu mahali hapa. Karibu, karibu, karibu. Leo nataka tukue na target. Hata tukisema sasa mahali imefika, unajua kuna mahali nafikanga bado tunasema ni hali ya maisha. Sababu sasa leo mimi naona ndio inaweza kuwa siku ya mwisho. Leo ndio inaweza kuwa siku ya mwisho. Hakuna mtu bado ameweka. Mpaka Charles anasikia ugumu anaiweka chini. Usikufe moyo, ishike Charles. Watatuma.
Watatuma, watatuma, watatuma. God bless you, God bless you mwenye unakuja kutuma. Tuweze kusaidia Charles, tuweze kusaidia Charles, tuweze kusaidia Charles. Na najua ya kwamba mambo yatakuwa sawa. Mambo yatakuwa sawa. Mambo yatakuwa sawa. Weza kusupport, weza kusupport. Naona Holy anasema pole sana Charles. Tumwambie pole pia na rabirabi zetu. Tusimwambie tu pole kwa maneno, mpaka Biblia inasema ya kwamba actions speak louder than words, si ndio? Tukue watu wa kutenda jambo. Charles Motivate ndio huyo wa kwanza na ameingia na ubaya. Naona. Sinakwambia watu walikuwa watume, wasome majina. Soma mtu ambaye ametuma. Jina moja, unaweza soma tu moja.
Sara Wanjohi.
Unaweza tu soma moja. Sara, Mungu aweze kukubariki. Tumeona, nataka tufanye hesabu. Tumetumiwa 2000. Hiyo ni 2000.
Barikiwe sana. May God bless you.
2000. Tunaanza 2000. Asante sana Sara kwa kuanza moto huu. Tunajua kwamba umeanza moto huu kwa baraka, na Mungu aweze kukubariki, Mungu aweze kukuzidishia. Mahali ambapo imetoka, usikose na usifike mahali ujute. Najua kwamba itakuwa dhabihu yako na itakusaidia siku moja kama mtumishi Ezekiel.
Asiwahi kosa. Haya, naona kuna nani?
Yes.
Haijafika ama.
Sara, ni huyo tu Sara. Sara, Mungu akubariki. Mungu aweze kubariki. Asante sana. Tufanye hivyo, tufanye hivyo. Tukiwa na 2000, yani kumaanisha kitu ambacho kilikuwa kinunuliwa ya 2000, sasa hii ishanunuliwa. Kitu ambayo 2000 bahali ilikuwa itumike. Kuna mwingine naona ametuma, niambie jina lake. Naona ametuma 100 shillings. Tuko na 2100. Anaitwa nani?
Anaitwa Stella.
Stella, Mungu aweze kukubariki, Mungu aweze kukuongeza na Mungu aweze kukuzidishia. God bless you, God bless you, God bless you. Tuendelee kusupport, tuendelee kusupport, tuendelee kusupport, tuendelee kusupport, tuendelee kusupport, tuendelee kusupport, tuendelee kusupport. Support, support, support. Support, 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 tuweze kusaidia ndugu yetu. Tunasemanga ya kwamba msiba huja, hakuna mtu hukaribisha msiba kwake nyumbani. Hakuna mtu hujua siku yake ni kesho ama ni leo. Ni kitu ambacho kinapatanga mtu tu all of a sudden. Sababu kuna mtu ametuma. Support, support, support.
Kuna mwenye mwingine ametuma.
Watu wa support, watu wa support, watu wa support, watu wa support. Najua ya kwamba Mungu ataweza kutenda jambo. Mungu ataweza kutenda jambo. Mungu ataweza kutenda jambo. God bless you, God bless you, God bless you.
Hakuna.
Watatuma, watatuma. So far so good, so far so good. Mimi najua kwamba hizo ambazo zimeingia hatukuwa nazo. Weza kunyakua baraka yako. Ndugu yangu, dada yangu ambaye unanitazama pale, my brother, my sister, my mom, my dad, tunawaomba, tunawasihi kwa hisani ya mbingu tuweze kusupport Charles. Huu mzigo hautadumu. Hatutaishi kukuja kuwasumbua kila siku. Hatutaishi kukuja kuwalilia kila siku. Tunajua kwamba yataisha. Lakini kwa sasa simameni tu na sisi. Usikufe moyo, usikufe moyo Charles. Stella ni yeye alikuwa wa mwisho kutuma. Mungu aweze kubariki. Mungu aweze kubariki. Mungu aweze kukubariki. Mungu aweze kukubariki. Tuendeleeni kusupport. Oh yeah. My good people. Milka, nimeona Milka umeweza kutusupport. So tumefika 22. Milka ameweza kutusupport na 100 shillings. God bless you. Mungu aweze kubariki. Milango yako ifunguke. Na huo moyo ambayo umeweza kutupatia nao, Mungu aweze kukubariki, akufungulie njia zako. In the mighty name of Jesus. Soma, kuna mwingine ametutumia 3000, imagine.
Mungu ambariki sana.
So tulikuwa kwa 23, sasa tuko 53. Anaitwa nani? Sara. Na ni yule tu bado alituanzia. Ni yule tu bado alituanzia. Ni yule bado Sara. So Sara ametutumia 5000, akatupea 2000 ya kwanza, akatuongeza zingine 3000. Sara, Mungu aweze kukubariki. Mungu akuongeze na mahali ambapo imetoka. Sara, mkono ambao hupeana hupokea. Mwambie kitu.
Mi sana mi naweza kuambia Mungu akubariki, Mungu akuonekanie, na chochote ulichoomba Mungu huu mwaka aweze kukutimizia, na mahali hiyo support yako imetoka irudi maradufu, irudi mara.
Tulikuwa kwa 53. Patricia na Patricia tunasemanga ni vizuri, unajua tunaambiwangwa ni vizuri pia tuna recognize watu. Patricia, nimekuzoea sana kwa hii channel, na Patricia unasimamanga pamoja na sisi. Hili jina nalisomanga. Sijasema wengine sisomangi, lakini unajua kuna ile jina ambayo uabsorb sana kwa mind. Patricia, Mungu aweze kukubariki. Umeweza kutumia 500 kutoka 53 tuko 58. God bless you. Mungu aweze kukubariki.
Amen.
Mungu aweze kubariki kazi ya mikono yako. Mahali ambapo imetoka izidi na iongezeke. God bless you. Yes, so tuko 58. 58. Challenge, challenge, challenge. Charles nimekwambia. Charles nimekwambia hapa utapata mpaka pesa ambayo inaweza lipa mpaka hiyo hasi yenye tuliambiwa. Walisema services zote ni 24,000. By the way, sijui kama hiyo video iliwekangwa mlisikia services za hearse. Mimi siko najua inakuanga hivyo. Tuliambiwa ni 24,000. Hiyo iko inclusive. Tuliambiwa iko inclusive mpaka jeneza ama ni hearse peke yake na hiyo sijui nini.
Inalingana sasa, ni tuliambiwa the nini yenye niona mimi kulingana na uwezo wangu nilikuwa nimechagua na ya 24.
24,000.
Lakini I think that is the see the cheapest, iko almost kuwa the ni kama ya nini ya tatu, juu cheapest ilikuwa inakuja around 18, then kuna ya 20, 21 ama sijui 22, then kuna hiyo ya 24, 28, hivyo sasa inalingananga na jeneza umechagua gani.
So pia zikikosa kufika tunaweza endea hiyo ya 18, si ndio? Usijali, lakini hata tunaomba ikuwe ya 28 in the mighty name of Jesus. Tulikuwa 5800. Kuna mtu ambaye ametutumia 150 anaitwa Maria. Maria, Mungu aweze kukubariki. Mungu aweze kubariki kazi ya mikono yako. Mahali ambapo unatafutanga shilingi yako, Mungu aweze kupanua mipaka. Mungu aweze kukuzidishia na uwe na shuhuda mpya katika mdomo wako. Kutoka 58 ambao wanajua hesabu, tumeenda nini? Plus 150, 5950. Kutoka hapo tukatumiwa na mwingine 500 Kenyan shillings, anaitwa Stella.
Stella, may God bless you.
Stella, Mungu akubariki, Mungu akuongeze kitu ambacho umetoa kwa moyo wako mkunjufu, Mungu ongezee na Mungu aweze kukunyoshea mapito yako. Kutoka kwa Stella, watu tufanye hesabu hapo kwa comment section, mnanisaidia. Tulikuwa 5950 plus 500, mtakuwa mnaniambia. Kutoka hapo kuna mwingine anaitwa Ruth. Ruth pia ametuongeza 500. God bless you.
Barikiwa sana.
Mungu akubariki jamii yako na ukoo. Shida zako ambazo unapitia ni za muda tu.
Ni baraka.
Mungu aweze kuwabariki sana. So tulikuwa 5950 plus 1000 sababu hii ni 500. Tuko 6950. Oh my Lord. Oh my Lord. God bless you. Mungu aweze kuwabariki. Mungu aweze kuwabariki. Mungu aweze kuwabariki. God bless you. Watu waseme amen. Hata kama huna, bariki wengine. Alafu achani niwaambie kitu. I'm not threatening you. Mimi siwashtui. Mimi siwashtui. Ila juu ya kwamba kama kuna watu huwezi danganya ni watu wangapi? Watatu. One thing huwezi danganya Mungu. Huwezi jidanganya we mwenyewe na pia shetani huwezi mdanganya. Unaona? So kama unajua uko na kitu, one thing huwezi danganya Mungu, Huwezi jidanganya na shetani huwezi mdanganya. Shetani akiona hiyo ndio furaha yake. Asanteni. Watu waweze kusema God bless you, God bless you. Nani mwingine? Tuendeleeni, moto umewashwa. Moto uliwashwa, moto uliwashwa. Ruth ni yeye alikuwa wa mwisho. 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 Tuendeleeni kupasha moto. Tupasheni moto, tupasheni moto, tupasheni moto, tupasheni moto, tupasheni moto. Tufanyeni jambo. Tuingie hapo, tuingie hapo. Let's do something. Let's do something. Tunyakueni baraka, tunyakueni baraka, tunyakueni baraka, tunyakueni baraka, tunyakueni baraka, tunyakueni baraka. Alafu watu ambao watataka kwenda na sisi, mazishi itakuwa na tutakuwa live, tutaenda live. Mazishi itakuwa ni Tuesday.
Tuesday.
Hebu waelezee, kuna mtu anaweza kuwa hakuwa live jana, waelezee itakuwa lini, mwili itatolewa wapi, tutaenda wapi mazishi. Yes, waelezee.
Mazishi itakuwa Kenyatta Farm. Kenyatta Farm iko Murang'a.
Kenyatta Farm.
Ni past Del Monte. Kama umepita hii barabara ya nini ya Garissa Road, unaingilia mahali kunaitangwa BAT. So kama umetoka side ya Murang'a, unaingilia mahali kunaitwa Sabasaba. Na mwili iko hapa General Cargo. Tutapatana hapo asubuhi by saa 3. Before ifike saa 4 tukuwe tushatoka. So kama maybe umesema tutakuwa live, kama maybe unaweza kuwa maybe upotee njia, unaweza piga simu, unaweza pigia Elvis, namba yako najua wako nayo ndio iko hapo, mnaweza communicate nao. Mwenye ataweza kufika tutashukuru, mwenye hataweza kufika mtuweke kwa maombi. Juu kusema tu ukweli, acha niwaambie ukweli, mimi nimekuwa na hard time, sijaweza kulala, sijaweza kupumzika.
Pole sana.
Nimekuwa tu kwa shughuli kila time, kujaribu juu chini ni ku raise those funds, na si rahisi. Si rahisi.
Tumeongezwa 50 shillings na Evelyn. Evelyn, Mungu aweze kukubariki.
May God bless you.
Mungu aweze kukuongeza. Milango yako yote aweze kuifungua in the mighty name of Jesus. Na Mungu aweze kunyoshea mapito. Mashida yote ambayo yanakukumba ni ya muda. Shuhuda mpya ambazo zinakuja katika mdomo wako zitaleta utukufu wa Kristo. Amina. Asanteni sana. Tumefika, ilikuwa 6950. Tuko 7000. Ni Mungu.
Mungu awabariki.
7000, 7000 ni namba kamilifu.
Mungu awabariki juu Kenya mimi naamini mimi hata pesa tukitoka hapa kama hazijatosha, ile kidogo tutatoka nayo hatukuwa nayo.
7000 ni namba kamilifu.
Unaona? Na itakuwa imetuwezesha ku move on another step.
Kuna mtu anauliza swali, Margaret Mwangi anauliza M-Pesa name ya hii namba ni gani? M-Pesa name ya hii namba inatoanga Elvis Muremi Dirango. Elvis Muremi Dirango. Elvis Muremi Dirango. Pole sikuwa nimewaambia. Hiyo ingine ndio nilikuwa nimesema, lakini inatoanga Elvis Muremi Dirango. Hiyo group ambayo nitaipost hapo. Kuna mtu anapiga. Cha tusikie. Yes, hello.
Hii ni jina gani inakuja kwa M-Pesa?
Oh, inatoa jina Elvis Muremi Dirango.
Oh, nakuona sasa. Wacha nitume kakitu. Mimi naitwa Wilson, niko Seattle.
Mungu aweze kubariki Wilson mahali ambapo uko. Mungu aweze kukujalia mema na Mungu aweze kunyoshea mapito. Asante kwa kusimama na familia hii.
Asante sana. Salimia Charles na mwambie ni asante.
Hello.
Na mwambie pole.
Hello. Nimeshukuru.
Asante sana.
Asante.
Akiweka
Okay.
Yeah.
tutaona ni ngapi. So tuweze kusupport. Unaweza pia piga simu Kupatia Charles rabirabi, kumwambia pole, sababu wakati kama huu anahitaji pia yale maneno. Akisikia unamwambia pole. Kuna mwingine ametuma 100 Kenyan shillings, anaitwa Nancy. Nancy, Mungu aweze kukubariki, Mungu aweze kukuongeza na Mungu aweze kukunyoshea mapito yako. Thank you. God bless you. God bless you. Na isimame kama sadaka yako, kama dhabihu yako. Amen.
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 7100. Charles, si nilikwambia uache kuweka simu chini?
Yeah.
Si unaona venye Mungu anafanya?
Najua Mungu atatenda na mi najuanga safari ndefu huanza na step moja. So tulipokuja hapa, kenye tuko nayo hatukuwa nayo, na tungesema tusikuje hapa, ama ningekuambia Elvis, mi sitaweza kukuja pale, kenye tungepata hapa singekuwa nayo, na maybe ingine nitapata baadaye singekuwa nayo.
Ni kweli.
Na kenye naamini hii fund siwezi raise within a day ama within an hour, lazima nitafute hapa hapa, nitafute kule, na lazima nijikaze, unaona.
Kweli.
Na mi najua before ifike Tuesday Mungu atakuwa ametenda. Juu kesho ndio nafaa kupeleka hizo vitu, ndio nafaa kupeleka, unapeleka manguo, unapeleka jeneza na unaenda una clear bill.
Napenda hiyo imani. Unafaa ukilie siku moja mbele.
Yeah. Na jeneza inafaa iende mpaka hiyo kesho na manguo zenye
Niko sasa jeneza ambayo sasa unasema ni imani, unasema jeneza yani kwa imani yenye unajua lazima itapatikana.
niko na imani ikifika kesho, juu before wanasemanga before saa 10 jioni
Jeneza ni nikuulize, acha nikuwe tu personal kidogo. Jeneza ni pesa ngapi?
jeneza inakuwa kutoka 12,000
12,000.
mpaka sasa uwezo yako mahali uta nini.
Na tuna ile cheapest ni ngapi?
The cheapest
No, tukubalie tu.
I think ni kutoka 12,000.
Guys, nataka tufikishe pesa ya jeneza. Hata kama hatutaweza kusimama na mambo mengine yote ya jeneza, tuweze kumpatia mahali pema, tumlaze vizuri, heshima yake ya mwisho tuweze kumpatia, sababu ya mpenzi wetu Charles. Tunasemanga leo ni kwetu, leo ni hapa, leo ni kwa huyu, kesho hujui venye itakuwa. Nawaambia hakuna mtu ambaye huita msiba na hakuna mtu hukaribisha msiba. Msiba huja na huja kama mwizi, wakati ambao hujui, wakati ambao hutegemei. Tafadhali wapendwa, najua ya kwamba wengine wamepoteza watu wa karibu. Unajua venye inakuanga, you know how painful it is. Kama kulose a friend inakuanga hivyo, what about a small brother? Kuna mwingine ametuma tumsome na tumbariki. Nataka tuende na hesabu vizuri.
Maybe walikuwa wanataka kusikia jina wa confirm. Maybe wako kwa M-Pesa ni kutuma wanatuma. Mi niko na imani mtu wataguzwa tu, mtu ata
Kuna Teresia, tumbariki pia yeye ametuma 100, si ndio? Nataka tuende pole pole ndio watu wajue tumepata ngapi. Naona kuna watu wanapiga. Treasurer, halo.
Elvis, habari yako?
Niko salama, nashukuru Mungu.
Mi naitwa Stella, niko Mombasa.
Yes.
Salimia Charles sana, namwambia pole sana.
Msalimie, msalimie kwa hapa.
Nimesalimika na sijambo.
Charles, ujambo? Tumetoka na wewe mbali sana, kutoka uingie kwa channel ya Senior Dave. Tulianza na wewe na mpaka leo hii tuko na wewe, si ni sawa?
Nashukuru sana.
Mi kile nataka kuwaambia mkuwe na faith, a lot of faith, kwa sababu Senior Dave saizi ako na 434 subscribers, ni kweli?
Ni kweli.
Na Charles tulianza na wewe mbali sana na ukatusaidia sana, ukaumia. Nimeenda na nimetoka na wewe mbali sana na najua familia ya Senior Dave wametoka na wewe mbali. So nataka mwache kudanganya shetani tukuwe na sanduku tu, hapana. Tuko wengi na tutasababisha katika jina la Yesu. Tuwe na imani.
Wewe umetusupport na ngapi?
Si ni sawa?
Umetusupport na ngapi?
Si ni sawa?
Ni sawa.
Haya, umetusupport.
Elvis, wewe ni mwombaji, omba kabisa, kuweni na imani. Tusitamuke sanduku, hapana. Tunataka ndugu ya Charles azikwe vizuri na apumzike kwa amani.
Na tumsapoti Charles kabisa. Huu ni wakati wetu wa kumpatia Charles maua. Asante.
Haya, karibu. Wilson, Mungu aweze kukubariki. Wilson amefanya jambo ambalo ni la muhimu. Ningeomba tuweze kusema sisi wote abarikiwe. Wilson ameweza kututumia 4600. Tulikuwa na 7200 plus 4600.
Wilson. Wilson, mi nashukuru sana na ninakuombea mema na ninakuombea baraka na ninakuombea amani wewe na familia yako, na Mungu aweze kukubariki ndio uweze pia kubariki wengine.
Ubarikiwe.
Na asante sana. Mali zimetoka zirudi maradufu. Thank you.
Ningeomba nimwombee baraka. Wilson, umemkiri Yesu kama mkombozi wa maisha yako. Mungu aweze kukubariki, aweze kutenda mema katika maisha yako, na ambayo umetoa iwe dhabihu ya kukutetea siku moja, siku ambayo hutaweza kujitetea, siku ambayo utaona kana kwamba ni mlima. Mungu aweze kusimama pamoja nawe, mema ya kufuata pamoja na jamii na ukoo wako, na Mungu abariki kazi ya mikono yako. Amina. So tumefika, tulikuwa 7300 plus 4000, hiyo ni 11,000.
12, tuko almost 12,000.
Tuko almost 12,000. 12,000. Tuko almost kununua jeneza. Jeneza tulikuwa tumesema ni 12,000. Nani atajaza hiyo mia ziko juu kadhaa? Kwanza tukuwe tumesema jeneza sote. Hata tunaweza sema si ya 12,000.
Wacha nikwambie.
Yes.
Mimi Mungu anatendanga. Kuna Margaret. Margaret ameweza kutusupport na 5,000. Margaret, Mungu akubariki.
Margaret,
Akuzidishie neema na aweze kukubariki wewe na familia yako, na mahali hizi pesa zimetoka, Mungu azirudishe maradufu, ndio yeyote atakayekuwa na shida pia Mungu akutumie kumbariki.
Pamoja na hayo ambayo yameombwa na mtumishi wako, My Lord Father, umeweza kuona watu ambao wameonyesha upendo kamili kwa Charles, watu ambao umeweza kututumia wakashikana, na sasa hivi my Lord Father, mlima ambao tulikuwa tunaona kwamba ni mkubwa umeanza kuondoka kupitia kwa imani, my Lord Father. Nami nasafisha anga dadii, anga zote ambazo zimeshikwa na shetani mwovu ibilisi ambaye anajaribu kufanya mioyo ya watu iwe migumu. My Lord Father, tumesema ameshindwa, tunasema hana mamlaka. My Lord Father, tunajua kwamba wataona utukufu katika maisha ya Charles, mlima ambao waliona wametuwekea, mlima ambao watu wanaona kana kwamba huwezi ondoka. My Lord Father, tumeuondoa. Tunasema ya kwamba yote yameisha, yote yameisha dadii. Tunasema ya kwamba tunaabudu Mungu wa haki na kweli, na ni ukweli my Lord Father, kwa kuwa umetuonyesha kwa matendo. Umeweza kutuma malaika wako watakatifu wakaingia kwa mioyo ya watu wakawanong'onezea my Lord Father, watu wote ambao wameweza kusimama na Charles kupitia kwa upako na utakaso dadii, na bariki kazi dao my Lord Father, kazi zao my Lord Father nazibariki. Tunatia kinga Baba, tunasema ya kwamba wachawi na wahuni hawatawaona my Lord Father, mema yatawafuata dadii. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Tunajua kwamba ndugu yetu atapumzishwa vizuri. Tunajua kwamba Baba hatutaaibika. Jina lako liinuliwe, ambao pia unapanga kuja kupanga my Lord Father, ambao umepanga waje my Lord Father wakati mwingine, ambao wanajiuliza maswali watume ama wasitume my Lord Father. Oh my Lord Father, fanya mioyo yao iwe miepesi. Tunajua.
Kwamba makuu inakuja kuonekana Daddy. Wote wapokee mibaraka, mibaraka wapokee Daddy, waweze kuja kuwa my Lord Father. Acha iwe dhabihu ya kuwasimamia, acha iwe Baba dhabihu ya kukwazua siku moja my Lord Father. Tunajua kwamba utatenda mengi, tunajua kwamba utasimama pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen. Naona kuna Joyce. Joyce, Mungu akubariki, umeweza kutusupport na kenye umebarikiwa nao na Mungu.
Joyce, Mungu aweze kukubariki. Mungu abariki kazi ya mikono yako, aweze kukuzidishia na mema ya kufuate, shuhuda mpya juu ya mdomo wako.
Guys, keep on supporting. Si vizuri niweze tena kurudi hapa ama niweze ati kusema tena burial haitafanyika. So mimi nitazidi tu kujikaza, nitazidi tu kuwaomba mpaka nipate, na atafutaye achoki. Sitachoka na sita give up. Mungu ananionyesha kuna njia na njia ipo, na penye Mungu hapo lazima pakuwe na njia, na penye njia na penye nia pana njia.
Amen. Amen. Amen.
So hii ni nia nimeiona.
Nisomee jina lingine, naona kuna, nataka kila mtu aweze kubarikiwa. Baraka kwao. Nani mwingine?
Hakuna mwingine, wa mwisho alikuwa Joyce, but najua wengine maybe ni wana confirm. Naona kuna Sharon. Sharon, may God bless you.
Sharon, Mungu aweze kukubariki, mema ya kufuate wewe pamoja na familia yako. Mitego yote ambayo shetani mwovu ibilisi amepanga kwa njia yako tunaiondoa in the mighty name of Jesus.
Naona kuna Evelyn. Evelyn, may God bless you.
Evelyn, Mungu aweze kukubariki. Mungu abariki kazi ya mikono yako, aweze kukuzidishia mema na kikapu chako kisiwahi kosa. Amina.
Guys, msichoke, keep on supporting, keep on supporting.
Support, support, support. Na mimi nasemanga hivi.
Wakonfirmie jina hiyo namba iko hapo, maybe wanatuma wanaona jina sio hiyo.
Oh. Jina ni Elvis Moremi Dirango. Elvis Moremi Dirango. Elvis Moremi Dirango. Hiyo ndio jina ambayo hiyo namba inatoa. Na mbarikiwe sana. Na ukienda kuweka, na nawaambianga hivi, before uweke pin. Unaona for example kama saa hii umeamua umeweka namba. Umeangalia hapa kwa screen umeweka, before uende kuweka ile pin, omba, ambia Mungu ya kwamba hii ambayo natoa, yes, natolea matanga ya ndugu ya Charles, lakini acha iwe dhabihu ya kunisimamia siku moja. Ambia Mungu, hii ni sadaka yangu, nitendee mema, na utaona majibu ya maombi yako. Sharon na Evelyn hao tulikuwa tumesoma. Tunaendelea vizuri, tunaendelea vizuri, tunaendelea vizuri. Najua kwamba Mungu ataweza kutenda jambo, si ndio? Watu waendelee kufanya nini? Watu waendelee kutu support, kutu support, kutu support, kutu support. Najua kwamba Mungu anakuja kutenda mema. Nataka pia pale watu ambao wako pale kwa comment section, bariki mwenzako. Ukisikia mtu ametusupport, mwambie barikiwa, mwambie barikiwa. Tongue has power. Ukisema abarikiwe, pia wewe utabarikiwa. Si kila siku mtu anakuanga nayo, lakini pia tunasemanga kinyume cha baraka ni laana, na pia unaweza kuipokea. Mimi sitakudanganya. Kama kabisa Mungu amekubariki kabisa, na unajua kabisa Mungu amekubariki, tenda jambo, pokea baraka. Asante sana. Naona kama Stella naambia watu be blessed. Stella napenda hivyo. Napenda hivyo. Watu wa support, watu wa support. Tuko watu 90, lakini msijali. Hawa watu 90 watakuja kufanya mambo makubwa kuliko mpaka mahali unaweza pata watu ni 500. Ushajiuliza ni kwa nini Yesu Kristo hakuwa na Disciples 200. Ni kama shetani anajaribu kushikilia anga. Kuna mwingine ametuma, hakuna mwingine ametuma, hakuna mwingine ametuma. Support, support, support. Na pia nakwambia kama una uwezo, kama unasikia moyo wako bado unakwambia unaweza saidia, jua ya kwamba Roho Mtakatifu anakunong'onezea. Unajua mimi nashangaanga jinsi ambavyo Mungu anafanya kazi, mapenzi ambayo Kristo ako nayo juu yetu, ati anakuletea baraka wewe mwenyewe na anakupatia uhuru unyakue ama useme ipi. Na ndio maana unasikianga watu watazidi kuwa na shida, watu watazidi kulia. Kwa nini? Hawajai jua the secret ya kufungua baraka. Watu waweze kusupport, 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 na mtaona jinsi ambavyo Kristo ataweza kufanya maneno. Sharon Achieng anasema guys, let's support our officer Charles. Asante sana, asante sana. Naona watu anasema kuna watu wako kwa je. Tuko hapa, tuko hapa. Naona hata kama tuko hawa wenye wako. Saa hii kwanza tuko nambari kamilifu, ukiangalia hapo unaona ni 77. Hao ni watu ambao wanaweza fanya jambo. Kristo ameita kila mmoja katika shambani yake, na hakuna hata mbinguni hatutaenda na your brother, hatutaenda na your sister. Individual. Ukisikia Mungu amekutuma, fanya jambo, jua na lengo na kusudi. Let's support, let's support. Kuna mwingine anaitwa nani? Benedict ameweza kutumia 100. God bless you. God bless you. Mungu aweze kukubariki na Mungu aweze kukutendea makubwa. Mungu aweze kukubariki, Mungu aweze kukutendea makubwa na Mungu afanye nini? Akutendee mema. Asante sana. Let's continue supporting. Watu wa support, watu wa support, watu wa support, watu wa support. Watu wa support. Naona Festus anasema badha kutoka Kiundoini side za Makindũ, ndio nimeingia saa hii. Karibu sana, jisikie ukiwa mahali ambapo panafaa. Jisikie ukiwa mahali ambapo panafaa. Na pia hapa tunajaribu, ni siku ya mwisho. Tunajaribu kusaidia Officer Charles ili aweze kumlaza ndugu yake vizuri na njia ambayo inafaa. Hakuna pesa kidogo. Then family ya Jay na Senior Dave wote ni wetu kabisa. Sisi ni familia moja, ni tumeitwa kwa kazi moja. Kweli kabisa. Watu waweze kusupport, watu waweze kusupport. Na pia watu wapige calls, ziko open. Unaweza sema acha niambie Charles, nipatie Charles rambirambi zangu. Nimewaambia akisikia akisalimiwa. Akisikia akisalimiwa, anasikia kuna watu, kumbe kuna watu ambao wanampenda, kuna watu wanamjali. So unaweza piga, unaniambia unaitwa hivi, unasalimia Charles, unamwambia nimekutumia kakitu hapo, nimekuwekea 200, hata kama huna, unaweza msalimia, mwambie jipatie nguvu, si ndio? Watu wa support, watu wa support, watu wa support, watu wa support. Shetani na mamlaka yake imeshindwa, anajaribu kushika anga, anajaribu kushika anga. Mtukufu uishie juu mbinguni, muumba mbingu na nchi, umetupa hiki kibarua, weza kututumia wasaidizi, weza kututumia malaika ambao watasimama pamoja nasi. Hakika tumeona mkono wako my Lord Father, hakika tumeona mkono wako wakati huu Daddy. Tunaomba tuzidi kuona mkono wako my Lord Father. Shuhuda mpya katika midomo yetu my Lord Father ije, tuweze my Lord Father kung'aa. Oh Daddy, weza kutenda jambo. Baraka, baraka kwa wote ambao my Lord Father wanasimama na Charles katika hii hali yake ngumu. Weza kuonekania, weza kusikia dua yao, weza kuwasikiza Daddy. Wengi wanapitia mazito ya familia, ya kikazi, magonjwa na mambo mengi ya maisha my Lord Father. Shetani anajaribu kutamalaki mahali hapa. Tunasema tumefungua anga my Lord Father. Tunasema we have no limit. Tunajua kwamba leo tunakuja kuona makubwa my Lord Father. Weza kutenda jambo, weza kuonekana.
Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Amen. Karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana. Watu waweze kusupport, watu waweze kusupport. Sijui kama kuna mwingine. Kuna mtu ambaye anaitwa Simon ameweza kutumia 200. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Abariki kazi ya mikono yako. Mahali ambapo imetoka irudi maradufu. Amina. Kuna Magdalena. Magdalena, natia maisha yako kwa Yesu Kristo. Akuchunge, akuokoe. Kwa yote ambayo mwovu ibilisi amekupangia, tumeyaondoa in the mighty name of Jesus. Maradhi, shida za hapa duniani si haki yako. Pokea baraka yako in the mighty name of Jesus.
Amen.
Yes, watu waendelee kutuma, watu waendelee kusupport, watu waendelee kusupport, watu waendelee kusupport, watu waendelee kusupport, watu waendelee kusupport. Naweza hata kumbe ndio maana kuna yule mama ambaye aliniambia baadaye akaniambia usijipatie limit ya kusema ati jeneza. Jeneza ishafika. Na saa hii tunakuja kufanya maneno mengine makubwa. Na hiyo siku pia tuandamane. By the way, hebu nione kwa ishara ya mikono. Kwa ishara ya mikono, acha niingie comment section. Hata kama watakuwa watatu, nani ako around Murang'a ama nani atajitolea twende hiyo mazishi? Nione. Simon, Mungu aweze kubariki sana, si ndio? Nani kwa ishara ya mkono anasema mimi nitaambatana na timu ya Senior Dave? Wengine wanasemanga naweza taka kuona Senior Dave, naweza taka kuona Charles, naweza taka kuona Tycoon, naweza taka kuona Elvis, naweza taka kuona Champe. Hiyo siku tutakuwa huko. Hata si kuonana imetupeleka pale, kama kupeleka ndugu yetu, kumzidikisha kama familia. Nione. Acha nione tu kwa ishara tu ya mkono. Hakuna mtu ambaye anapanga kuenda. Wenye wako Murang'a, mimi nitafika but natoka Mombasa. Imagine. Stella amesema atatoka Mombasa akuje kuungana pamoja naye.
Nashukuru, nashukuru.
Stella, Mungu akulinde na Mungu akupatie safari njema. Na yote ambayo umefanya, Mungu akuone. Mungu akubariki. Amen. Nimeona kuna mtu mwingine ambaye ametuma, tunafaa tumrecognize ndio tumbariki, anaitwa Mary. Mary, Mungu aweze kukubariki, Mungu aweze kukuzidishia na kikapu chako kisikose. Yes. Watu nani mwingine? Watu wainue mkono. Mwatumu na Abwe, mimi ningekuja lakini niko mbali. Mwatumu pole sana, tutashirikiana. Katika nyoyo tuko pamoja, wewe ni familia yetu. Wewe unafaa ututume. Unajua mpaka kuna wimbo ambayo inaibangwa pale katika nyimbo za Kikristo. Kama huwezi safari hata nchi za mbali. Unaona? Waweza. Unaona? Waweza kufanya jambo lingine ukiwa mbali. Unaona? Ndio maana tumeitwa katika kazi tofauti. Nani mwingine? Nani mwingine? Na sijasoma Mwatumu na Ambo jina. Nataka kusoma hilo jina. My sister, najua unaniona. Asante sana. Watu waweze ku, yani ni watu, ni mtu tu mmoja, ni Stella tu atakuwa. Mwingine mwenye tutaenda na yeye, mwenye tutasema tuende hii mazishi. Uko around Thika, uko around Murang'a, uko around Kiambu. Ni hapo. Najua ukiwa Central Region ni mahali ambapo unaweza tumia fare less than 500 to and from. Mtu kama Stella atatoka huko Mombasa atatumia more than 2000. Unaona? Kuna mwingine anaitwa Ruth. Ruth, Mungu aweze kukubariki na aweze kujaza kikapu chako. Bariki kazi ya mikono yako. Amina. Yes, yes, yes. Watu waweze kutuma, watu mko mbali Bwana. Tuko mbali sana. Tuko mbali, tuko mbali sisi. Lakini itatufikia. Itatufikia, itatufikia. Itatufikia. Si ndio? Namba ni hiyo, namba ni hiyo. Watu ambao wanauliza namba ni gani? Namba ni hiyo ambayo mnaona pale 0700 3748 37, 0700 3748 37, 0700 374837 inatoa jina Elvis Muremi Dirango. Elvis Muremi Dirango. Elvis Muremi Dirango. Tuweze kusupport, tuweze kusupport. Ni kama watu wamekwama kusupport, ni kama watu wamesimama kusupport. Watu wamechoka, watu wamechoka bado. Naona naenda kusema hivyo, naambiwa nyamaza. Mary ananiambia nyamaza, anatuma 200. God bless you sana Mary, Mungu aweze kukubariki. Anaitwa Mary Mother of Jesus, ndio? Mary Mother of Jesus. Mungu aweze kukubariki, Mungu aweze kukuzidishia na kikapu chako Mungu aweze kukijaza, si ndio? Kuna Mwatumu na Abwe. Huyu ni huyo my sister ambaye amesema ako mbali, amecheza kama yeye. Amesema hata kama sitawakilisha kufika pale, naweza fanya jambo. Ametutumia 1000. God bless you my sister. Mahali ambapo imetoka irudi mara mbili hata mara tano, mara ambayo shetani ataibika, si ndio? Kuna Katunge Mavindu. Katunge Mavindu, asanti sana, ameweza kutuwekea 1000. Huyu ni mtu ambaye pia ni rafiki yetu sana, mtu ambaye huwa anatusupport kwa jina lingine, mimi najua ni nani. Uweze kubarikiwa sana my sister. Mungu aweze kubariki kazi ya mikono yako, akuepushe na yote ambayo shetani amepanga, na nakutia baraka juu yako, uweze kunyoshewa mapito yako na yote ambayo yanakusumbua, mambo ya nyumbani na mambo mengine yamefutwa in the mighty name of Jesus.
Elvis.
Yes.
Elvis, mi ningeomba tusichoke kuomba Mwenyezi Mungu.
Sure.
Hawa watu kulingana na ile upendo wananionyesha, mi nafurahia na ninasikia ni kama siko peke yangu. Hata kama brother yangu ameniacha, kuna mahali najua niko na familia.
Kuna Esther Kibe anasema pesa ngapi yatakikana yote?